Kilomita 50 tayari mkandarasi yupo. Nimeona kuna anza kujitokeza mahusiano hasi kati ya wakandarasi na wananchi katika barabara hii. Nikusihi sana Injinia Ndumbaro na viongozi wa maeneo husika, wakuu wa wilaya, madiwani pamoja na wakandarasi, mfanye linalowezekana kuweka utaratibu mzuri na wa wazi wa namna wananchi wetu wanapopata ajira. Ile ujanja ujanja ambao unapelekea watu kuwa na ugomvi, tusingependa jambo hili liendelee kutokea katika mkoa wetu. Nilishuhudia juzi, ingawa sikuletewa taarifa rasmi, lakini kwenye vyanzo vyangu vya taarifa nililetewa clip ya ugomvi kati ya mheshimiwa diwani, injinia, polisi walikuwepo pale, yule mkandarasi alikuwepo pale, wakisukumizana juu ya wananchi kupata ajira kwenye yale maeneo. Sasa jambo hili la kwanza na la mwisho katika swala zima la ajira kwenye yale maeneo. Kwa hiyo tumtake mkandarasi aweke mfumo mzuri wa uwazi wa namna ya wananchi kupata ajira kwenye zile barabara, ili hatimaye mtu akikosa ajue amekosa kwa sababu ambazo ziko wazi na yeye mwenyewe anaziona kwamba ni kweli tumekosa na wenzetu wachache wamepata, labda kwa sababu wamewahi sana kujiandikisha au wana sifa zaidi yetu au kuna utaratibu ambao umewekwa wa wazi zaidi. Kwa hiyo Injinia Ndumbaro, simamia jambo hili ili lisiendelee kujitokeza kwenye masuala mazima ya ajira.
Kuhusu ajira ya ni kweli inawezekana Wapangani hawajachukuliwa wote. Kwa hiyo hata Mheshimiwa mkuu wa mkoa yani tuko aware nayo, alishatuambia sana kwamba lazima washirikishwe wananchi wa Pangani. Hata alipokuja katibu mkuu tulikaa kule kwenye wakati wa kukabidhi kivuko, ni moja ya issue ambazo katibu mkuu ni kwamba lazima washirikishwe kwenye ajira watu wa Pangani. Kwa hiyo tutaendelea kuwa nao na kuwaambia kwamba lazima mwajiri local laborers. Walikuwa na, kama nilivyosema mwanzo, walikuwa wanaleta, na hata sio tano tushawaambia, kwa sababu walifanya kazi kule Bariadi, wakaanza sasa kuleta na madereva Bariadi usuni na watu wa Njombe, na no, wananchi wa Tanga lazima wafaidike na huo mradi. Kwa hiyo wale kama mwaletea magari yenu drop, then wao warudi mwajiri wa Tanga. Kwa hiyo hiyo kitu mkoa uko aware na lazima Tanga wenyewe wafaidike na mradi wao.